Uliona ni mechi ya namna gani na Young Africans licha ya kwamba walikuwa na quality kubwa, lakini kimbinu, kiufundi, yapi ni maeneo ambayo wao walifanikiwa zaidi?
Kwanza ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa Young Africans uliwapa faida kubwa sana. Hasa kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili ndo nyakati ambazo Copco tayari walionekana kutumia nguvu kubwa, lakini ile nguvu imeisha sasa, wameanza kuchoka. Ndo wakati ambao quality ya Young Africans ilianza kufanya kazi, tofauti na vile ambavyo tuliona kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza walitoa ushindani mkubwa kwa sababu bado walikuwa na nguvu na walikuwa na matumaini bado ya kwamba watafanya vizuri, lakini ukiwa unacheza na timu ambayo ina quality kubwa, hauwezi kucheza nao ndani ya dakika 90 ukahimili ile mikiki mikiki kwa dakika zote. Lazima tu itafika time utachoka. Ule muda ambao unachoka ndo wakati ambao sasa yule ambaye ana quality kubwa anaweza kwenda kutawala mchezo. Na of course kwa msimu huu ukitazama Young Africans, wamekutana na timu nyingi ambazo ni dhaifu hata kwenye hatua za awali kwenye michuano ya kimataifa, lakini angalia kipindi cha pili ndo wanashinda magoli mengi. Wakati anacheza na wale Vitalo ya Burundi, kipindi cha pili ndo walifunga magoli mengi, lakini kipindi cha kwanza ilikuwa na struggle sana.
Yeah.
Wakati anacheza na wale wa Ethiopia wale CBE, kipindi cha pili ndo walifunga pia magoli mengi, kipindi cha kwanza walikuwa na struggle.
CBE.
Umeona pia wamekutana na Copco ambao ni of course ni timu dhaifu sana ukilinganisha na Young Africans, lakini bado Yanga wameenda kushinda kipindi cha pili kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza tayari Copco alikuwa na energy ya kwenda toe to toe na Young Africans, na mpango ambao walikuja nao wa kukaa nyuma ya mpira uliwasaidia kwa kiasi kikubwa na kuifanya Young Africans kuanza kustruggle zaidi, na ndio maana unaona Young Africans inapitia sana mipira yake mingi wanapita maeneo ya pembeni, kwa sababu ndio maeneo ambayo kidogo Copco waliacha kuwa ya wazi, kwamba ndio eneo ambalo waliamua kuwapa nafasi Young Africans kupita na mpira, lakini eneo la katikati ikawa ni ngumu. Lakini kwa nini kipindi cha kwanza kwa Young Africans ilikuwa ni ngumu kupata magoli mengi? Kwa sababu kwanza wachezaji wengi wa Copco walikuwa na nguvu za kupambana vizuri, lakini pia Young Africans walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kufungua nafasi hata akiwa na mpira, yani awe mwenye uwezo wa kushambulia zile nafasi za wazi. Walikuwa wanakosa watu wa aina hiyo, na ndio maana unaona kama uliangalia vizuri mechi alivyoingia Maxi Mpia Nzengeli, game ilifunguka, yani wale Copco wakaanza kuacha space nyingi za wazi, kwa sababu hata yale maeneo ambayo kipindi cha kwanza ilikuwa hayatumii vizuri wakaanza kuyatumia, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaweza kupita kwenye maeneo mengi ambayo ni ya wazi, ambapo wanafungua sasa zile channels, hata wale Copco wenyewe wanaanza kuachana space kwa sababu ya kuenda kuzuia zaidi watu, kitu ambacho kiliwarahisisha kuwa na space nyingi za kupitisha mipira na kwenda kutengeneza nafasi ambazo zimewapa urahisi wa kufunga idadi kubwa ya magoli mpaka dakika 90 zinamalizika.
Mchezo ukabadilika. Yeah.
Kuna vitu ambavyo Sead Ramovic anapaswa kuvifanya. Always na stand na mimi niseme tu wazi. Yaani Yanga chini ya Sead Ramovic haijabadilika kitu. Anapaswa kufanya jitihada kubwa sana kuibadili hii timu. Yaani bado inaonekana kuna changamoto kubwa hasa timu inavyokuja kutoka nyuma kwenda mbele kwenye kushambulia. Yaani ili ipate bao ni lazima ipate nafasi ya wazi sana, lakini yenyewe kutengeneza nafasi ya wazi sana ipate bao ni imekuwa ni changamoto kubwa. Ni kitu ambacho anapaswa kukitengeneza. Sasa ana wachezaji wazuri ambao tumewashuhudia wakiwa bora kwa muda mrefu. Stephane Aziz Ki jana of course kwa bahati nzuri pia alianza.
Yeah.
Uliona kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Juzi.
GSMA ya juzi. Uliona namna ambavyo alikuwa anacheza. Kuna wakati anarudi mchezoni, kuna wakati anapotea mchezoni, kuna wakati anarudi mchezoni, kuna wakati anapotea mchezoni. Sasa anaweza kuzungumza na yeye mwenyewe personal, pengine kuna vitu vinamsibu kama mchezaji. Kama sio hivyo, manake anaweza kukaa sasa na kutengeneza plani nyingine ya mfumo gani anaweza kutumia kumfanya Azizi kurejea kwenye ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita. Ana Clatous Chota Chama kwenye kikosi, of course naelewa alitoka injury, lakini bado pia chini yake hajaweza kumshawishi sana kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Inawezekana muda unavyozidi kwenda anaweza akaendelea kuonesha ubora akamuingiza kwenye kikosi, lakini hawa ni viungo wawili ambao wana uwezo wa kurahisisha mashambulizi ya Young Africans kwa hasa eneo la katikati ya kiwanja pasina kupitia maeneo ya pembeni au kusubiri kushambulia kwenye transition.
Ya pembeni.
Sasa namna gani anawatumia wachezaji wawili ni swala ambalo inabidi tusubiri yeye either kama kuna changamoto ndogo ndogo azisolve kwao au atengeneze mfumo ambao unaweza kuwafanya wachezaji wawili kuinufaisha Young Africans, kwa sababu tumeshuhudia wakiwa wachezaji muhimu kwenye hayo maeneo kwa nyakati tofauti wakiwa na makocha tofauti.
Tofauti.
Azizi amekuwa namba 10 mzuri sana chini ya Miguel Gamondi, Alikuwa na uwezo mzuri sana wa kufunga, alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuchezesha timu, na mpango wa Young Africans wa kushambulia kuna wakati ulitengenezwa kupitia yeye, akafanya kazi nzuri sana. Chama tumemuona akiwa na klabu ya Simba, alikuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini chini ya Sead Ramovic bado inaonekana kama kuna changamoto kwenye ile eneo. Sasa ni eneo ambalo mwalimu inabidi akae vizuri, ajue namna gani ambavyo anaweza kulifanya ili kurahisisha mashambulizi ya Young Africans. Lakini kama itakuwa hivyo, yani timu itaendelea kucheza hivyo au wachezaji wawili wataendelea kucheza hivi ambavyo tunawaona, Yanga anaweza kana akapata shida kwenye michezo mingi sana, kwa sababu zipo mechi ambazo hutapewa hiyo nafasi ya kushambulia kwenye transition. Watu watakuwa na uwezo wa kukaba zile space kwa haraka wakipoteza mpira, maanake utashindwa kufunga magoli. Lakini pia zipo mechi ambazo utahamishwa uwanja kama ambavyo Copco alifanya kipindi cha kwanza, kuwalazimisha Yanga kushambulia zaidi maeneo ya pembeni, au namna ambavyo cheza dhidi ya MC Alger, kwamba anakulazimisha ucheze zaidi pembeni. Kwa kama huna watu ambao wana uwezo wa kuwa na kasi kwenye maeneo ya pembeni, au inawezekana unao lakini wakawa wamebanwa vizuri, means utashindwa pia kupata magoli.
Yeah.
Kwa hiyo ni tahadhari ambayo mwalimu anapaswa kuwa nayo ili kuifanya Young Africans kuendelea kuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tumeiona inacheza kwa sasa.
TV3. TV3. Game on.